Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameitaka Wizara ya Maliasili na Utalii kutafuta mbinu bora za kutangaza vivutio mbalimbali vya utalii vilivyopo nchini ili kukuza sekta hiyo. Amesema licha ya Tanzania kuwa na vivutio vingi vya utalii, lakini idadi ya watalii wanaoingia nchini kwa mwaka ni ndogo, hivyo kuna haja ya kuboresha matangazo. Waziri Mkuu aliyasema hayo wakati alipofanya ziara katika mji wa kitalii wa Varadero ulioko kwenye mkoa wa Matanzas nchini Cuba. Alisema mji huo unaingiza watalii zaidi ya milioni 1 kwa mwaka na unategemea kivutio kikubwa kimoja tu cha fukwe ambayo ina urefu wa kilomita 22.
Ni nafasi nzuri kwetu kama Tanzania kuona jambo hili, kupata mbinu, na katika kikao chetu cha leo tumekubaliana kuwa na mpango wa kubadilishana wataalamu kuja kujifunza, na hao Wacuba watakuja Tanzania kuja kujifunza na kupita kwenye mbuga zetu ambazo tunazo, kupita kwenye fukwe zetu, kupita kwenye mlima Kilimanjaro, kupita kwenye maeneo kongwe ya kihistoria yaliyoko Zanzibar, yaliyoko pia Bagamoyo, Kilwa, Mikindani na hata kule Tanga. Maeneo haya yote yanavutia, pamoja na Olduvai Gorge ambako mtu wa kwanza aliweza kuonekana. Kwa hiyo maeneo haya pia sehemu ya vivutio.
Kwa upande wake, kiongozi wa sekta ya utalii katika mkoa wa Matanzas, Bwana Luis Martinez, alisema mji huo ni kivutio kikubwa cha utalii nchini Cuba. Hata hivyo, alisema Tanzania ina vivutio vingi vya utalii na kwamba anavutiwa na mlima Kilimanjaro pamoja na wanyama na viumbe vingine vilivyoko katika mbuga mbalimbali. Akasema wako tayari kushirikiana na serikali katika kukuza sekta ya utalii.